Karibu tena wapenzi watazamaji popote mlipo kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ameanza kuonja machungu na shubiri ya serikali ambayo aliweza kuichagua. Katika taarifa ambazo zinazidi kusambazwa na wafanyakazi wake zinaeleza, number 1, wafanyakazi wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Gachagua na wale ambao walikuwa wanafanya kazi nyumbani kwake Gachagua wameweza kuondolewa. Wafanyakazi wa serikali wameweza kuondolewa. Number 2, maafisa wa polisi, maafisa wa Recce Squad na wa polisi ambao walikuwa wanamchunga Rigathi Gachagua wameondolewa wote bila ya kusaza hata mmoja. Number 3, kulingana na gazeti la Taifa Leo linaeleza kwamba picha zote za Rigathi Gachagua zimeweza kuondolewa Ikulu Kuu ya Kenya na kwenye tovuti ya serikali, website ya serikali, picha za Rigathi Gachagua zimeweza kuondolewa pale, licha kwamba mahakama ya Milimani iliweza kuamuru kwamba njia zozote zisije zikaendelea kujaza pengo lake Rigathi Gachagua. Mbona Rais Ruto anaharakisha hivi? By the way, jinsi ambavyo naona hapo, huyu ni media ya Rigathi Gachagua mwenye anaitwa Malema TV akaweza kutuambia kwamba breaking, all security team of the Deputy President Rigathi Gachagua has been withdrawn and sent on a compulsory leave till 2nd December 2024. The Deputy President has been left without security. Quick recovery, His Excellency. Huyu ni mtu wa karibu na Rigathi Gachagua because anafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua upande wa Karen. Licha kwamba mahakama iliweza kuamuru kwamba wacha kwanza kesi isikilizwe, mahakama ikiamua kwamba nao Gachagua anaweza akaenda nyumbani aende, serikali imeweza kumnyang'anya maafisa wa polisi wote, maafisa wa Recce Squad wote ambao walikuwa wanamchunga na wanachunga nyumbani kwake, na kisha wale ambao walikuwa wanachunga mali zake. To make the matter worse, mnamo siku ya Jumamosi wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua 108 walitumwa kwenye likizo ya lazima. Unanielewa? A compulsory leave. Na maafisa wa polisi ambao waliweza kuondolewa kumchunga Rigathi Gachagua na wao waliweza kutumwa kwenye likizo ya lazima mpaka dakika 2, yani mpaka tarehe 2 Disemba mwaka 2024. Tutaangazia hilo zaidi jinsi ambavyo unaona hapo. Vile vile gazeti la siku ya Jumapili limeweza kutoka. Gazeti la siku ya Jumapili tarehe 20 Oktoba mwaka 2024, siku ya Mashujaa Day, limeweza kutoka gazeti la Taifa Leo, na hawa ni wanahabari ambao wameweza kufanya uhakiki na uchunguzi ndiposa wakaweza kuchapisha. So katika gazeti hili wakaweza kuandika kwamba Gachagua aanza kuhisi baridi. Rigathi Gachagua apokonywa wafanyakazi wakuu afisini na walinzi wake wapunguzwa. So yule mwenye alikuwa anafanya kazi kwa Rigathi Gachagua, mwenye anafanya kazi kwa Rigathi Gachagua, ofisi ya Rigathi Gachagua wa media team, anatueleza kwamba maafisa wote wameondolewa. But gazeti la Taifa Leo linatueleza kwamba wamepunguzwa.
Ni kusomee kwa kiduchu, gazeti hilo linasema kwamba naibu rais aliyetimuliwa afisini Rigathi Gachagua ameanza kuhisi baridi baada ya serikali kumpokonya baadhi ya walinzi, wafanyakazi wake kupewa likizo ya lazima, huku picha na taarifa zake zikiondolewa katika tovuti ya afisi ya Rais William Ruto na Ikulu ya Kenya. Duru zasema wafanyakazi wote wa serikali waliokuwa wakihudumu katika boma lake Rigathi Gachagua kijijini waliagizwa kuondoka siku ya Ijumaa asubuhi. Nasikia wapenzi watazamaji, waliagizwa Ijumaa waondoke. Polisi wamepunguzwa. Kutoka hapo gazeti hili likaendelea hivi, ninasoma kile ambacho gazeti limeweza kuandika. Kivuli cha Raila Odinga katika utimuaji wa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Gazeti hili likaendelea kusema kwamba kujitokeza kwa viongozi wa chama cha ODM James Orengo, wabunge Otiende Amollo na Zamzam Mohamed kuwakilisha bunge ni ishara za wazi ya mkono wa Raila Odinga katika hoja ya kumtimua Bwana Gachagua. So gazeti la Taifa Leo linahisi kwamba Raila Odinga yuko nyuma ya kuondolewa mamlakani kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Taifa Leo wanasema kwamba Raila Odinga ndiye ameweza kutingiza serikali na kusema kwamba Gachagua aende nyumbani. Vile vile tumeweza kuambiwa kwamba wapenzi watazamaji, wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi nyumbani kwake Rigathi Gachagua wameagizwa, wamerejea, wameondoka. Maafisa wa polisi na wao wameweza kuondoka. But ladies and gentlemen, mbona serikali imeweza kuwaondoa maafisa wa polisi, wafanyakazi wa Gachagua wameweza kuondoa picha za Gachagua kwenye website ya serikali, tovuti ya serikali, licha kwamba mahakama iliweza kuzuia, wakasema kwamba chochote kisitendeke mpaka kipindi ambapo Gachagua kesi yake ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani itakaposikilizwa na uamuzi kutolewa. Mbona serikali iliweza kuamua kufanya mnamo siku ya Ijumaa na Jumamosi haya baada ya Gachagua kuweza kupokea conservatory order kutoka mahakamani? Hicho ndicho ninaomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba kama wewe ni mgeni upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Sababu ya kwanza ambayo ninahisi kwamba ndio imeweza kuchochea serikali kuanza kumfanyia haya, number one, wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wamemzuia Rigathi Gachagua asije akahudhuria hafla ya Mashujaa Day upande wa Kwale, because it will be an embarrassing for President Ruto Rigathi Gachagua akijitokeza kwenye hafla ya Mashujaa Day na aweze kumkaribisha asungumze. So kumnyang'anya wafanyakazi, kumnyang'anya maafisa wa polisi ni ishara ya wazi kwamba wanataka kuweza kumtishia asije akahudhuria hafla hiyo ya Mashujaa Day, kwa sababu kulingana na takwimu na taarifa ambazo tuliweza kupokea kutoka upande wa Karen, mahala ambapo Rigathi Gachagua ameweza kulazwa, huenda Gachagua akaweza kufunguliwa siku ya Jumapili asubuhi kutoka hospitalini na akafululiza moja kwa moja mpaka upande wa Kwale ahudhurie hafla ya Mashujaa, kwa sababu yeye anasema kwamba anahisi kwamba yeye ndio deputy president, mahakama haijaweza kuamua. Gachagua analinganisha yeye na gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Mwangaza aliweza kuondolewa mamlakani na seneti, but akaelekea mahakamani akapewa kitu ambacho kinaitwa conservatory order ambacho kiliweza kuzuia yeye asiondolewe mamlakani mpaka kipindi ambapo kesi yake itakaposikilizwa. Lakini serikali bado hiyo kesi haijaweza kuamuliwa yake Rigathi Gachagua, tayari wamekwisha maliza kila kitu. Wameondoa picha zake kwenye tovuti ama ukipenda website kwa lugha ya Kimombo. Wameweza kuondoa picha zake Rigathi Gachagua kutoka afisi ya William Ruto upande wa Ikulu Kuu. Wameweza kumuondolea maafisa wa polisi, wameweza kuondoa wafanyakazi wote. Number two, reason number two ambayo serikali inamfanyia Rigathi Gachagua haya yote, Wanataka kuweza kumwambia kwamba hata ushinde kesi kutoka mahakamani kwenye hii serikali hautakiwi kabisa. These are clear indications to Gachagua that hata kana kwamba utashinda kesi kutoka mahakamani, hatukutaki kwa hii serikali. I don't know what is your take. That is my take. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.